Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unajua sakata la P Diddy linaonekana kuzua gumzo lingine katika mitandao ya kijamii, na ukizingatia alikuwa ni msanii mkubwa ambaye ana heshima kubwa katika muziki wa Marekani, hasa kuwainua vijana. Tunakumbuka ukaribu wake pamoja na Diddy na Big B.I.G Notorious uliweza kuleta effect kubwa sana katika industry ya muziki wa Marekani. Sasa kutokana na kesi inayomkabili P Diddy, tunaona mengi yamezungumzwa. Sasa hapa nakuletea connection ambayo inamhusisha aliyekuwa msanii kipindi kile wakati anaanza muziki, nazungumzia Justin Bieber, aliwahi kwenda kwa Diddy, alipelekwa pale na Usher Raymond, au sio, kwa ajili ya kuweza kusaidiwa na Diddy kuweza kuinuliwa katika kipaji chake cha muziki. Sasa inaelezwa kwamba kuna connection ambayo inaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii ambapo ikimhusisha Justin Bieber akiwa kitanda kimoja na Puff Daddy. Nikukumbushe tu ni kwamba Justin Bieber aliwahi kununuliwa gari aina ya Ferrari na P Diddy kipindi kile akiwa wakati anaanza muziki, na inasemekana kwamba lile gari liliweza kumletea changamoto kubwa sana, au sio? Sasa kuna mmoja anasema kwamba kama hujaiona hii connection jipige kifuani, maanake kuna connection ambayo video ikimuonyesha Justin Bieber akiwa kitanda kimoja pamoja na P Diddy, kitu ambacho inaelezwa kwamba P Diddy ndio ilikuwa michezo yake. Yaani unajua akikualika katika nyumba yake huko nchini Marekani, pale maeneo ya New York, akikualika kwenye nyumba yake basi ujue kabisa kwamba hautoki salama. Sasa hii connection inaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii na bado haijajulikana ni ya ukweli ama ni ya uongo, ambapo inaelezwa kwamba Justin Bieber anahusishwa katika hii connection. Nikukumbushe tu ukiachilia mbali na Justin Bieber kuhusishwa kutoka kimahusiano na P Diddy, nikukumbushe tu hata Meek Mill ambaye kwa ni mpenzi wa zamani wa Nicki Minaj, inasemekana kwamba naye pia aliwahi kuwa na hayo mambo katika nyumba ya P Diddy. Sasa nikusomee maoni mbalimbali. Mmoja akasema nitumie, wengine sema kwamba hapana, AI zimeharibu dunia, maana artificial intelligence, ambapo tunaona watu wamekuwa wakitengeneza video clip lakini katika aina nyingine ya kirobot na kuna moja ama nyingine inaleta shida mno. Anasema kwamba AI imekuja kuharibu dunia. Mwingine sema nitumie ndugu yangu. Wengi wanatamani kuona wanatumiwa au sio? Kwa sababu ni connection ambayo ukiangalia kwenye hii picha unaona Justin Bieber enzi hizo akiwa mdogo kabisa akiwa amelala kitanda kimoja na P Diddy, na inasemekana kwamba katika hiyo picha inasemekana ni moja ya picha ambayo imescreenshotiwa katika video ambayo ikimuonyesha P Diddy akiwa pamoja na Justin Bieber. Nikukumbushe tu anakabiliwa na mashtaka 120, yani P Diddy anakabiliwa na mashtaka 120 na ameweza kufungwa katika gereza la MDC, Metropolitan Detention Center, gereza hatari kabisa ambalo wanafungwa wale wahalifu ambao kiukweli wana makosa makubwa kama yake na bado amekosa dhamana na amekana mashtaka. Sasa je, unahisi katika hii connection ambayo inaonekana kutrend, kwa sababu tunaona mpaka Justin Bieber aliweza kutoa ngoma na kusema kwamba ameweza kupoteza vitu vingi baada ya kwenda katika zile sherehe za Diddy. Diddy alikuwa na sherehe pale nyumbani kwake zinaenda kwa jina la Freak Off, ambapo tunaona kulikuwa kuna bonge moja la kitanda la futi 50, ambapo tunaona watu walikuwa wanajaa pale na kusherehekea kitu hicho ambacho kimekuja kumletea changamoto baadaye P Diddy, na kuna wanawake ambao walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kumshtaki na kuweka uwazi ya kile ambacho alikuwa anafanyiwa katika nyumba hiyo ya P Diddy. Kwa hiyo unaona ndio vitu ambavyo inaonekana kumtesa P Diddy, na wengine wamehusisha jambo hili pamoja na imani za Freemason. Pengine kuna mamoja ama nyingine tunaona hata Kanye West aliwahi kusema kwamba hawa watu Wakishindwa kucontrol basi wanatafuta mbinu ya kuweza kukuangamiza kabisa na kukufanya kabisa kwamba uweze kupotea. Je, haya yanayoendelea katika mitandao ya kijamii yanamhusu Puff Daddy? Je, hii ni connection ambayo inamhusu Justin Bieber pamoja na P Diddy? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.